Maombi, na nikasema umuhimu wa maombi ni kwamba ndio njia tuliopewa ya kuwasiliana na Mungu wetu kwa njia ya maombi, na ni vizuri kila wakati kuwa na tamaa ya kuomba, kuwa na tamaa ya kuomba, kwa sababu unapoomba unajua, nafikiri shida moja ambayo inatuzuia tusiweze kuomba ni kwa sababu tunaweka pamoja kuomba na kuomba na kuomba. Ama niiweke namna gani? Kuna ile kuomba ya Kiingereza inaitwa begging. Si ni sawa sawa? Ile ambao Bartimayo alikuwa anafanya kule Jericho, meketi kando ya barabara. Haleluya. Kuna hiyo ya begging. Hapana, sio hiyo ambao Mungu anataka. Amen. Ile yetu ni kuwasiliana na Mungu, kuwasiliana tu na yeye. Uwe uko na haja ya moyoni, uwe hauna, unawasiliana na yeye. Vile ambavyo unaweza tembelea rafiki yako, mkaketi chini, mkaongea, mkaongea, mkaongea mambo yenu ya siasa, mambo ya mpira, mambo ya kila kitu, unaongea na Mungu wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu maandiko yanasema yeye ni rafiki wa karibu. Yeye ni rafiki na ni baba, na Yesu ndiye ni ndugu yetu. Amen. Kwa hivyo unaweza kuongea na yeye kile ambacho unataka, hata zile ambazo ni dhaifu katika maisha yako. Naweza kumwambia, kuna mtu mmoja nilisikia alikuwa anaomba kule Makueni, akiomba kumekauka kabisa, jua yani imekamata nchi, imekuwa kavu kabisa. Na akaomba maombi ikashangaza watu, akashangaa, lakini ikawa ni maombi. Akauliza Mungu, wewe Mungu sasa ukapewa jembe, ukapewa jembe wewe Mungu, na ukaambiwa ulime hapa, kweli utaweza? Na akawa amewasiliana na Mungu, si kwamba hakuomba, si ni sawa? Amewasiliana na Mungu, akamwambia wewe ukapewa jembe ulime hapa, wewe Mungu, wewe utaweza kulima hapa? Akamwambia tunataka mvua, tunataka mvua. Hii maneno ya kukaa ukiwa namna hii hatutaki. Na akawa amefikisha ujumbe, si kwamba hakufikisha. Heri yeye aliomba namna hiyo kuliko yule hakuomba. Si ni sawa? Aliwasiliana na Mungu na Mungu alisikia. Na mambo mengi, wewe ndio unatafuta lugha ya kuomba. Hakuna lugha ya kuomba, ile ile yako ndio hiyo. Si ni sawa? Ile ile yako ndio hiyo. Na kila wakati tunapoomba kuna mambo yanafanyika. Kwa sababu gani? Tunaomba kulingana na mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ni kuomba kulingana na neno lake. Amen. Na anasema neno lake halitotoka bure. Kisoma katika kitabu cha Isaia 55, neno la Mungu halitatoka bure, lazima litatimiza jambo. Amen. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuomba, kuna umuhimu wa kuomba kabisa. In fact ni lazima tuwe watu wa kuomba. Mkristo ambaye haombi ni kama gari haina mafuta, gari ambayo imesimama ni nzuri, zile zinaitwa V8. V8 hata ikiwa ni mpya, ikiwa haina mafuta hata ni ya bure kabisa. Afadhali hii yangu ambayo inakuwa na tu mafuta kiasi. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu sasa haikusaidii. Kristo ambao haombi hana nguvu hata kidogo. Hana nguvu. Anaangushwa na tu vitu ndogo ndogo kabisa, unashangaa. Tulikuwa tunafikiria amesimama, kumbe hakuwa amesimama kwa sababu haombi. Si ni sawa? Hakuwa amesimama. Maombi ndio inafanya kazi, inatutia nguvu, inatutia nguvu, ndio inatupatia nguvu za kuendelea maisha yetu ya kiroho, ndio inatusaidia kuweka ulinzi juu ya maisha yetu, ndio inasababisha baraka za Mungu zinaachiliwa katika maisha yetu, na ndio kitu ambacho muhimu sana tulipewa. Yesu Kristo alisema katika Mathayo 7:7, akasema ombeni, ombeni, ombeni na mtapewa. Haleluya.
Na mtapewa. Na Paulo akiandikia Wakolosai, Wathesalonike kifungu cha 5 kuanzia hapo mstari wa 16 mpaka 18, akaambia watu waombe bila kukoma, waombe bila kukoma. Amen. Naye akasema yeye anaomba kabisa kila wakati. Akasema hata ni kama hakuna mtu anaomba kama yeye. Akitembea anaomba, akilala anaomba, akitengeneza mahema anaomba, anaomba kila wakati. Kwa sababu gani? Anajua nguvu za Mkristo ni maombi. Amen. Yesu mwenyewe alikuwa anakesha kule mlimani, anaomba na anaomba kabisa, na akawa anataka watu wao wanaomba. Amen. Akawa anapenda sana. Siku moja maandiko inasema alipoingia kule Jerusalem, wakati ambapo alikuwa anaenda Jerusalem mara ya mwisho, amebebwa na ile kale kapunda kalikuwa kanambeba. Alipofika Jerusalem, kitu ilimshangaza ni moja. Alienda kwa hekalu. Maandiko inasema alienda kwa hekalu, na alipoenda kwa hekalu akakuta, nataka tutulie, watoto tutulie kabisa, nataka tutulie. Tunaenda mahali. Haleluya, tutulie kila mmoja wetu. Akakuta maandiko inasema alienda hekaluni, akakuta mahali ambapo pametengewa mataifa, watu ambao si Waisraeli kuwa hapo wakiomba. Akakuta watu wamepafanya kuwa soko, wanabadilishana pesa hapo, wanauza vivuli, wanauza mashanga, wanauza vitu. Yaani imekuwa ni ndani ya nyumba ya Mungu, lakini ni kama vile ambavyo tuko na mkono huu na tuko na mkono huu na tuko na hii main hall. Amen. Akakuta moja imekuwa sasa hiyo ambayo waliweka wakasema wale ambao si Waisraeli wakitaka kuomba waombe hapa, ikawa imewekwa. Akakuta hiyo Waisraeli wameifanya kwa mahali ambapo ni pa kuuzia vitu na kubadilisha pesa. Akakasirika, akawafukuza, akawaambia, kwa nini mnafanya nyumba ya baba yangu kuwa ni nyumba ya biashara na uovu na ni nyumba ya maombi? Amen. Kasema nyumba ya baba ni nyumba ya maombi, nyumba ya maombi. Na wakati wowote ambapo kanisa linakuwa haiombi, hapo ndipo mambo inaharibika. Kwa sababu ukisoma Matendo ya Mitume, kanisa la kwanza, kifungu cha kwanza na cha pili, utakuta kanisa la kwanza ilizaliwa kwa maombi. Watu walikuwa wanaomba nyumba kwa nyumba, kila siku walikuwa wanakutana, wanasoma neno, wanaingia kwa maombi. Amen. Kwa sababu maombi ni nini? Maombi ni muhimu. Maombi ni muhimu. Kila wakati watu wakiomba, mambo hubadilika. Kila wakati. Haitawahi fanyika bure. Haitawahi. Maombi kila wakati watu wakiomba, lazima kubadilike kitu. Hiyo hali unaiombea inaweza kubadilika ama wewe mwenyewe ukabadilika, lakini kutakuwa na matoleo. Haleluya. Hali inaweza kubadilika ama wewe mwenyewe ukakuta tu umebadilika kwa sababu ya maombi. Wakati ambapo niliokoka, nakumbuka nilikuwa mtu wa hasira. Nilikuwa nakasirika sana. Naweza kasirika ukashangaa mpaka nikalala. Haleluya. Lakini sikuzimia, nikaenda tu kulala. Haleluya. Unajua mmoja kuna ushuhuda amecheka. Haleluya. Nimekasirika mpaka nimeamua tu nikalale. Amen. Kwa sababu sitaki kusema mambo yalete hasira zaidi. Amen. Ama kuleta vita. Na nikaanza tu kuomba na kujiombea. Nikaanza kuomba na kujiombea. Na kumbe nilikuwa sasa Mungu ananitayarisha kuwa na watoto wengi, wale ambao ni nyinyi mko hapa. Amen. Imagine kama leo kila mmoja wenu akiwa na siku yake ya kunikasirisha. Si nitalala tu kabisa. Itakuwa sasa hata siamuki. Haleluya. Itakuwa siamuki. Lakini wakati nilianza kuomba na nikaanza kuomba na kujiombea, kuambia Bwana, hata chakula sitakula, nataka uniondolee hii mzigo, hii kifungo ambacho nimefungwa na shetani cha kukasirika.
Hiyo mambo ya hasira ikaisha kabisa. Haleluya. Kaisha. Ikaisha. Siliisha tu. Na sio hiyo peke yake. Wewe unajua umefungwa kwa sababu gani? Kwa sababu hauombi. Na unajua kile kinakusumbua. Wengine wetu ni wako na hasira hiyo hiyo nilikuwa nayo. Hasira anaweza kukurarua. Ukashangaa huyo mtu si ndio ni yule yule ndugu tumeshinda naye kanisani, leo imekuwaje ati amepiga mtu na roho amemuua. Haleluya. Kashangaa, kashangaa. Ni kwa sababu gani? Hakuteka nyara mwili wake na maombi. Amen. Hakuteka nyara, hakuteka nyara. Ukijua ile nguvu Mungu amekupatia hata utashangaa. Na yote iko kwa maombi. Yote iko kwa maombi. Na hiyo ndio kitu shetani hapendi kabisa, maombi. Kila kanisa iko na shida ya waombaji. Unaenda unakuta kama kanisa iko na watu 300, kiita mkutano wa maombi napata kama 50. Haleluya. Haleluya. 50, 20. Saa ingine tunaomba hapa tukiwa wachache. Na hii kanisa tunathamini sana maombi. Na tulianza tangu mwaka uanze, mwaka huu, tangu Januari ya mwaka huu, kila siku hapa kanisani maombi ni lazima. Haleluya. Na inaanza asubuhi. Asubuhi morning glory ni hiyo. Mchana maombi ni hiyo. Jioni kila siku ni ya maombi. Haleluya. Kwa sababu tunajua umuhimu wa maombi. Wale wanaomba wako na ushuhuda ya kwamba hata kama kile ambacho wanaombea hakijatingizika, wao wenyewe kuna mahali wametingizwa na maombi. Haleluya. Kuna mahali wameguswa na maombi. Kwa hivyo nataka nikuhimize wewe ujue kuna umuhimu wa kuomba. Yesu alikuwa anaomba, watu wa kale waliomba, na wale hata wa sasa wanaomba, wameona mabadiliko katika maisha yao. Tuko pamoja. Kwa hivyo usikae nyumbani watu wakiomba kila wakati, jitoe kwa ajili ya maombi. Maombi, ukiomba Mungu, Mungu anajibu maombi. Hana shida na kujibu maombi, yeye anajibu maombi kila wakati. Haleluya. Tuko pamoja. Nataka leo nizungumze juu ya mtu mmoja anaitwa Jabez, ambaye tumezungumza pia ibada ya kwanza, ambaye aliomba maombi na akajibiwa. Akajibiwa. Mtu wa Old Testament, na nitataja mwingine wa New Testament, na wewe ambao uko hapa ambaye ninajua kuna maombi umeomba na ukajibiwa. Wewe kuna maombi umeomba na ukajibiwa. Kwa hivyo nataka nisome mahali ambapo katika Mambo ya Nyakati, First Chronicles, wale wako na Kiingereza, nitasoma pia kwa Kiingereza First Chronicles, ndio mahali nataka nifundishe hapo. Kifungu cha pili nitasoma mstari mmoja wa 55, kisha nitasoma kifungu cha 4 mstari wa 9 na wa 10, kisha tutakuwa na mafundisho kiasi na tutaomba. Kwa sababu gani? Maombi ni muhimu. Maombi ni muhimu sana. Kwa hivyo nataka nizungumze juu ya huyo mtu ambaye aliomba. Kisikia mtu aliomba na akajibiwa, huyo tafutana na yeye, kwa sababu kuna siri mahali, kuna maisha fulani ambao kuna kitu kilisababisha maombi yake yote yajibiwe. Kila ombi aliyoomba alijibiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu anajibu maombi. Kwa hiyo nataka nisome hiyo mistari miwili. Mstari mmoja ndio huo, Chronicles, First Book of Chronicles, kifungu cha pili mstari wa 55 inasema, and the families of the scribes who dwelt at the Jabez were the Tirathites, the Shimeathites, and the Suchathites. These were the Kenites who came from Hamath, the father of the house of Rechab, the father of the house of Rechab. Now First Chronicles chapter 4 verse 9 to 10 inasema, now Jabez was more honorable than his brothers, and his mother called his name Jabez, saying, because I bore him in pain. Because I bore him in pain.
And Jabez called on the God of Israel, saying, "Oh, that you would bless me indeed and enlarge my territory, that your hand would be with me, and that you would keep me from evil, that I may not cause pain." So God granted him what he requested. So God granted him what he requested. Or in other words, Mungu alijibu maombi yake. Amen. Mungu alijibu maombi yake. Sasa ukisoma soma mambo ya huyu mtu ambaye anaitwa Jabez, maandiko imesema hapo, tumesoma ya kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye amekonektiwa na baba wa Rekabu. Baba wa Rekabu alikuwa anaitwa Jonadabu. Ukisoma kitabu cha katika kitabu cha Yeremia kifungu cha 35 utaona mambo ya Warekabi yameandikwa hapo. Ni watu ambao Mungu alituma Yeremia aende akawajaribu na vinywaji, akaenda akawapatia vinywaji na vibakuli. Ukisoma hapo utafurahia sana hiyo mambo ya hawa Rekabi. Alienda akawapelekea katika nyumba ya Mungu kama hii, mahali pako na vyumba, akaweka mabakuli ya mapombe hapo, mabakuli ya vinywaji, na akaenda akawaita, akawaambia kujeni kunywa kinywaji hapa. Wakakuja wakakuta ni pombe, hawakuigusa. Wakamwambia hivi, wakamwambia sisi tuliambiwa tusiwahi kunywa divai wala kupanda hiyo miti wala kujenga manyumba. Na hiyo kipindi kilikuwa kimevuta kipindi cha miaka kama 200 tangu wakati baba yao ambaye ni Jonadabu, huyo Rekabu, huyo mwana wa Jonadabu alikuwa amewaambia, na wakaishi hivyo wakitii sauti. Mungu alikuwa anawauliza kama hao watu waliambiwa na baba yao wa kimwili wasifanye mambo na wakatii, kwa nini wana wa Israeli wanakosa kutii? Na walikuwa wanaishi kwa njia fulani. Na huyu mtu ambaye anaitwa Jabez alikuwa anatoka kwa hiyo familia, alikuwa ni mtu wa hiyo familia ambayo ilikuwa na hiyo kind of discipline na kutii, na akawa yeye ni mtu amezaliwa, maandiko yanasema alizaliwa kwa maumivu ama kwa huzuni, na akaitwa Jabez. Hiyo jina Jabez inamaanisha huzuni, akaitwa jina la huzuni ama maumivu. Na maandiko inasema ilifika wakati mmoja, nafikiri ni zile shida alikuwa anapitia na kule kukumbuka ile jina lake vile anaitwa. Unajua kuna majina mengine wewe mwenyewe unastahili kuyakataa. Kuna tujina jina twa taabu, Kadhina. Unaitwa Kadhina kwa nini? Kwa nini uitwe majina na ukubaliana nayo shida? Uitwe Kadhina, hika kina. Kuna kitu gani inaitwa namna hiyo? Haleluya, haleluya. Unaitwa majina ambao hata yanatisha. Unaweza kuitwa jina hata watu wakisikia wanaangalia kama kuna simba karibu na wao, kwa sababu ya ile jina ambao umeitwa. Yeye alikuwa anaitwa Mashida, jina ya shida, shida kabisa, na familia yao ikawa ni familia ya shida, akaitwa hiyo jina ya shida. Lakini maandiko inasema yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mwombaji, mtu ambaye alikuwa anaamini Mungu. Ninaamini ya kwamba alikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa wanaishi maisha ya kiroho katika Old Testament, kwa sababu maandiko inasema, kuna historia inasema alikuwa ameanzisha kikundi cha waombaji. Kuna kikundi cha Walawi alikuwa ameanzisha, kilikuwa kinajulikana kwa kuomba kwa sauti kubwa. Walikuwa wanaomba, watu wanasikia kama wanapiga tarumbeta, wanaomba makiomba maombi ile ambao tunaombanga hapa saa ingine ya kusukuma hali zifanyike. Wakawa ni watu wanainua mikono, wanaomba wakiinua mikono. Wakawa ni watu ambao wanaomba mpaka wanaanza kuprophesy. Hiyo ni Old Testament.
Kuprophesy, wanaanza kuprophesy kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ako ndani yao, wakawa ni waombaji. Na siku moja akaomba maombi yale ambayo tumesoma hapa katika hii kitabu. Akaomba maombi haya ambayo yako na mambo manne muhimu ambayo tunastahili kuyaelewa. Mambo muhimu. Jambo la moja la kwanza ambalo liko hapo kwa kifungu hicho, mstari huo wa 10, ni kwamba aliomba Mungu ambariki. Aliomba Mungu ambariki. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakutaka kuishi ile maisha watu hao wameishi. Hakutaka kuishi maisha ya shida, kwa sababu yeye mwenyewe tayari alizaliwa mahali pa shida na analinganishwa, hata jina amepewa ya shida. Akasema hii siendelei nayo, na akaomba Mungu, akamwambia Bwana, wewe nibariki, kwa sababu alijua Mungu ubariki watu, anabariki wale ambao wanamwomba. Baraka za Mungu ziko, lakini ni lazima umuitishe, mwambie Bwana. Wachana na wale ambao wanasema unajua dini inatufundisha nini, na kwa sababu watu wa dini hawaombi, ni kwa sababu anasema Mungu anajua shida zako, Mungu anajua shida, na wakati unapitia hali ngumu analia na wewe. Kilio chake haina shida, atalia na wewe kwa sababu ya shida, lakini hataifanya jambo. Kwa sababu gani? Hataki kuinterfere na maisha yako, ni wewe mwenyewe umuitishe. Usipomuitisha utalia kabisa, na yeye kama ako hapo na wewe, naye atalia, atalia kabisa hapo na wewe, akusaidie kulia, lakini mtalia hapo na yeye ataenda kwa utukufu wake, na wewe utainuka kwa ile ile shida ambayo ulikuwa nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe haukuitisha, haukuitisha. Ndio anauliza ni nani atakayeingia kwenye pengo niweze kuponya nchi? Yaani anaona nchi watu wanateseka na wanaumia na shida ni mingi, lakini hakuna kitu anafanya. Mpaka mtu mmoja tu ainuke, mmoja kabisa, mtu mmoja ainuke, ainuke amwambie Bwana, hii nchi tunahitaji Bwana uiponye. Sasa anachangamka, anasema ndio, wamenipatia ruhusa ya kuponya nchi. Anaanza kusema ni malaika kama ni wa kuwaita na Roho Mtakatifu, sasa tufanye hivi na tufanye hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu ameinuka akaomba. Kuna mtoto wa kanisa hii ameinuka akalitia jina la Bwana, akalitia jina la Bwana. Ukisoma Old Testament unasikia vile maandiko inasema watu wakati ambapo waligeuka na wakalitia jina la Bwana, wakati waliomba walipata ukombozi, wakatolewa kwenye utumwa. Mungu anajali shida zako na anazielewa, usidhani kama hazielewi. Lakini wakati ambapo alikuumba wewe, hakuumba kitu ambacho atakuwa anabeba mgongoni, hakuumba kitu ambacho ana control akili yake. Kama angekuwa ana control akili ya mwanadamu, hata Adamu angekula ile tunda, hata angekula yule mama ile tunda, dhambi haingeingia. Lakini alitupatia free will. Wewe mwenyewe ufikirie, wewe mwenyewe utamani, wewe mwenyewe utake, wewe mwenyewe uombe. Usipoomba utaamka na shida yako, utalala nayo mpaka wakati ambapo jambo litatendeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hauoni. Wale wanaomba wanajua, na haijalishi ni wangapi ambao wanaomba, wanaamka usiku wanaomba, wanapanda mlimani wanaomba, wanaomba na mambo yanafanyika. Kwa sababu gani? Mungu anangojea mtu yoyote yoyote yule tu ataomba kulingana na mapenzi yake. Mapenzi yake tunaijua iko katika Biblia. Ukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, ukiomba sawasawa na ahadi za Mungu, ukiomba sawasawa na neno la Mungu, ukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni juu ya maisha ya watu wake, ni juu ya hali za mbingu, ni juu ya kila hali ambao ni ya kiungu. Ukiomba sawasawa na Mapenzi yake then atajibu maombi. Huyo mtu aliomba akamwambia Bwana, Bwana nibariki, Bwana nibariki. Na maandiko inasema alibarikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu maandiko inasema maombi yake yalijibiwa. Akarudi akaomba tena, akamwambia Bwana, nipanua, panua mipaka yangu, nipanulie mipaka ya maisha yangu. Unajua shetani anataka kutuweka kwenye box. Unajua watu wanaanza kuwekwa kwenye box, na anakuweka kwenye box katika akili yako, ana macho yako na matamshi yako, anakuweka kwenye box. Unakuwa hapo ndio unazunguka tu hapo kwenye ile box, unazunguka tu, maisha yako iko hapo kwenye ile box, na wewe haustahili kuwa hapo. Kuna wakati mmoja kulikuwa kuna kuja ndege tuzuri kabisa, sijui tulikuwa tumekuja na meli za baharini. Nikiwa kule Mombasa nikanunua sijui nikamoja ama mbili, nikaziweka hapo kwenye nyumba yangu, tudege tuzuri tudogo kama ile mtonzo twa yelo yelo tuzuri, kaweka mbili hapo, na tukawa tu tunakaa ina confinement katika hatua ya nimeshikanisha hapo. Siku moja nikasema, au ndege si ninawatesa, kwa nini ninaweka ndani ya hapa kwa hiki kitu kidogo, kwa hii kitu, na hao ni ndege wa mwituni. Nikawaachilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanastahili kuwa huru. Mungu aliumba ndege wakae katika anga, wakae hewani, wakae nje, wafurahie maisha yao. Na vile vile ambavyo nilikuwa nimeweka hapo, shetani ndio ametuweka katika akili zetu, ametukamata. Hatuwezi kufikiria nje ya kile ambacho ni cha kawaida. Hatuwezi kutaka kuona kile ambacho si cha kawaida. Ametulimit katika mawazo, ametulimit katika matendo, ametulimit katika kila hali ambao tumezoea, ametufunga na hiyo. Haleluya. Na ingine tunasema ai, hii tutaiweza kweli, hii tutaiweza kweli. Haleluya, hii tutaiweza kweli. Wanaangalia, unaona mlima kabisa, na ni vitu ambavyo watu wanafanya tu na wanaendelea na life. Haleluya, haleluya. Nakumbuka siku ile kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa tunafanya kazi na yeye, akanunua Peugeot 504 kwa nyeupe. Haleluya. Hey, akanipatia lift, tukakaa naye hapo mbele hivi. Kamwona vile anaweka gia, wa gari inasonga mbele. Wa wa. Haleluya. Na huko chini anakanyaga, na twingine anafanya hapa, kanafanya i i i, gari inapiga honi. Hey, na nikawa nafikiria ninunue yangu. Nikamuuliza hii vitu sasa unafanyaje? Unakumbukaje wakati wa kukanyanga, wakati wa kufanya vi? Haleluya. Kaniambia sasa si unazoea tu. Haleluya. Unazoea. Nikawa naona mlima, kumbe hata si mlima, si mlima kabisa. Wakati nilienda driving school na nikafundishwa, nikakuta si mlima. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikubali ku come out of the box, mahali ambapo shetani alikuwa anataka kunitenga na kunifunga niwe siwezi kutoka hapo, nitembee na miguu siku zote za maisha yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sijaona kama ninaweza kuendesha gari. Taka wewe ambao uko hapa, kuna mambo mengi ya kawaida unastahili kuwa unaweza kufanya. Unaweza kijana kuwa tafuta kujua kuendesha gari, tafuta kujua kuendesha pikipiki, tafuta kujua kuendesha baiskeli, tafuta kujua kuogelea kwenye maji mengi, tafuta kujua vitu vya kawaida. Usione ndege zikipita hapa kwenye angani na hauna tamaa ya kupanda siku moja. Changisha pesa uende hapa Mombasa ama uende Lamu na urudi, hata kama utafika tu na urudi na ile next flight, kwa sababu una shughuli huko, lakini huwe umepanda. Kwa sababu gani? Hiyo itakupanua mawazo yako, itapanua maono yako, itasababisha uanze kuona na kujua mambo mengi. Hiyo ndio kitu Jabezi aliomba Mungu, akamwambia Bwana, nataka unipanue mipaka yangu, nipanulie mipaka yangu, Mipaka. Na ukisoma zaidi juu ya huyu mtu utakuta Mungu, maandiko hapa inasema Mungu alisikia na akamjibu maombi. Alikuwa ni mtu ambaye mipaka yake ilipanuka sana, akawa na vikundi, akawa na shule, akawa na mambo makubwa alifanya ya kiroho, akawa na watu ambao alikuwa anatembea na wao wakiomba, wanaomba maombi yale tunaomba mwaka huu, wakati huu katika maisha yetu, watu wa kiroho. Nyakati hizo tumezee huko kwenye jangwa, tunaomba kabisa, tunaomba na bidii, tunaomba, tunapasha, tunainua mikono. Wakati Roho Mtakatifu hajaachiliwa, watu walikuwa wale walitamani kuomba kwa dhati, walipewa nguvu, wakapewa mamlaka. Alikuwa ni mmoja huyo Jabezi, akaomba, mipaka yake imepanuliwa. Wewe unastahili kupanuliwa mipaka, usikae hapo mahali kila wakati. Ikiwa uko kwa kioski, tafuta kuingia kwenye duka. Kama uko kwa duka, tafuta kuwa na supermarket. Kama uko na mambo, uko na baiskeli, tafuta pikipiki. Kama uko na pikipiki, Bwana muombe akupatie neema ya kuwa na gari. Elimu ongeza, maisha yako panuka, panuka kihuduma, panuka kifamilia. Sikae mahali umejisqueeze na vijana wanatengeneza matofali, wanajenga vyumba vikubwa na manyumba makubwa. Jichangamkie maisha, panua, panua, omba Mungu akupanulie mipaka, ukae na mambo makubwa ambayo yanatosha maisha yako na ambayo yanaambatana na kusudi la Mungu. Jabezi aliomba kamwambia Bwana, Bwana nipanulie mipaka. Na hii ndio sababu unaona mambo yanatendeka. Wakati ambapo mipaka inapanuka, unaanza kuona mbali, unaanza kuona vitu ambavyo wale wa kawaida wako hapo na wewe hawavioni. Saa ingine mkizungumza unaweza toa maoni wakashangaa, ukawaeleza kitu ambacho hawajui kwa sababu umetembea tembea. Haleluya, umeonaona mambo, umeonaona. Haleluya, umeonaona. Unaweza kutoa watu kwenye giza nyingi kwa sababu wewe mipaka yako ilipanuka. Amen. Kwa hivyo tafuta kupanuka mipaka, tafuta mambo ambayo yanamtukuza Mungu na mambo tu ya maisha yako. Unajua tunaishi hapa ulimwenguni mara moja, tunaishi mara moja, hakuna maisha mengine ambayo tutaishi, ni hapa ulimwenguni, na kuna vitu ambavyo tunaweza tumepewa kwa ajili yetu hapa ulimwenguni. Ikiwa unaweza kupanuka na kuvipata, hakuna dhambi hapo. Mungu alipeana kwa ajili yetu. Haleluya. Panuka, panuka mipaka, panuka. Jabezi aliomba na Mungu akasikia. Tena kwenye hiyo maombi ambao aliomba hiyo mstari wa 10, aliomba pia Mungu atembee na yeye, Mungu au mkono wa Mungu uwe juu yake, uwe pamoja na yeye. Mkono wa Mungu, mkono wa Mungu, mkono wa Mungu. Kwa kawaida mkono wa Mungu unastahili kuwa mzito sana. Haleluya, kwa sababu ni Mungu amejaa kila mahali. Kikuwekelea mkono hapo uinuki. Haleluya, kama uko na uzito. Kile tunashukuru Mungu wetu ni wa kiroho. Haleluya. Lakini imagine mkono wa Mungu vile ambavyo unaweza kuwa mzito ikiwa ni physical. Haleluya. Anasema akiketi ati mbinguni, hapa ulimwengu huu ni kiti chake cha kuwekelea miguu. Haleluya. Sasa mkono wake utafika wapi kama angekuwa Mungu ambaye ni wa kiroho? Jabezi aliomba akasema, Bwana, taka mkono wako uwe pamoja nami. Na Mungu akamjibu, Mungu akamjibu. Alikuwa anaomba maombi ya mbele, alikuwa ameomba maombi ambayo ni ya wakati huu tunaishi, wakati ambapo Roho wa Mungu ameachiliwa juu ya maisha yetu. Alikuwa anatamani kutembea na Mungu, alikuwa anatamani Mungu awe ndani yake, alikuwa anatamani aongozwe na Mungu. Unajua sisi tunaishi nyakati ambazo wale walitangulia walizitamani wasizipate. Tunaishi wakati ambapo ni wa kuomba na roho na kweli, kwa sababu tunaomba kwa roho na kweli, kwa sababu Roho wa Mungu hako ndani yetu akituongoza. Tunaishi wakati ambapo tumefanyiwa kila kitu. Yesu Kristo alitufanyia kila kitu pale Osha ilikuwa inafunika tu kwa wakati huo, inafunikwa tu kidogo na damu ya mifugo. Sisi tunaishi nyakati ambazo Yesu Kristo alitufanyia kila kitu pale msalabani, akatuondolea huzuni zote, hatuwastahili kuwa na huzuni, akachukua magonjwa yetu yote pale msalabani, hatustahili kugonjeka, akarudi akachukua akajitwika umaskini wetu pale msalabani, akatufanyia kila kitu. Tunaishi nyakati ambazo watu wa kale walitamani, kwa sababu mahali walitembea na nguvu zao, wakipiga kifua wakisema, nitaangusha hili jeshi, nitapigana kama Samson vile alikuwa anapigana, wakati ambapo alikuwa anasimama na nguvu zao. Sisi hatusimami na nguvu zetu. Maandiko inasema hapo kitabu cha kwanza cha Yohana 4:4 ya kwamba yule aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule ambaye hako katika ulimwengu. Wewe uko na yule ambaye ni mkuu kuliko yule ambao ni wa ulimwengu, na ako ndani yako, ako ndani yako, ako ndani yako. Haleluya! Kama umeokoka, pekea Yesu Kristo, uko na Roho wa Mungu ako ndani yako. Haleluya! Unaweza kuwa hujui vile mambo inafanyika katika maisha yako, lakini unaweza kuwa unaingia mahali hivi watu wanatetemeka. Unaweza kuwa unaingia mahali hivi watu wanasikia hewa imebadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yule ako ndani yako. Unaweza kuwa unaingia mahali unapokelewa na heshima ambayo si ya kawaida, heshima ambayo si ya kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu kiko ndani yako ambacho kimetambulikana. Kuna sauti inaongea ndani yako, kuna mamlaka inatawala ndani yako, kuna mambo yanaendelea katika maisha yako ambayo si ya kawaida. Unaingia mahali unapokelewa kwa heshima, unabaki ukiuliza, kwani hao watu wananijua? Hawakujui, lakini yule ambaye ako ndani yako amekutambulisha. Haleluya, amekutambulisha kabisa, amekutambulisha. Siku moja nilikuwa nakula mahali, nikiwa nimeenda, nilikuwa naenda, kuna kahoteli nilikuwa naenda kwa sababu kalikuwa kanauza kuku kubwa sana. Haleluya. Kwa hivyo nilikuwa naenda karibu mara moja tu kila mwezi, mwisho wa mwezi. Apanda stairs hapo nikifurahi niko na mshahara. Haleluya. Naenda na walikuwa wameandika pale kwa ninino, kwa notice. Hapo kwa menu. Unajua zile menu zinaandikwa hoteli. Siku hizi mnaletewa kitabu. Si ni sawa? Lakini kuna zile zinaandikwa pale kwa ukuta. Nakuta kuna chapati hii, pesa hii, nini hapo. Sasa hiyo kuku alikuwa ameandika don't order half. Haleluya. Sijui ni half ama ni quarter. Alikuwa anasema don't order kwa sababu hautamaliza. Ilikuwa ni kubwa kweli. Haleluya. Basi mwisho wa mwezi tunachangamkia, tukitoka hapo mshahara iko. Wale hawajapata mshahara wajui. Haleluya. Hey, kwanza ukiwa kijana na hizi vitu unavitamani, unapanda hapo ukiwa umechangamka kabisa, unaenda unaketi. Saa hiyo hata waiter upatii nafasi ya kupumua. Namwambia come here haraka haraka, na ulete kitu fulani. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa naenda hapo kwa hiyo hoteli. Wakati nilienda kwanza nikapokelewa vizuri na nikasaviwa vizuri kabisa. Nikasaviwa vizuri kama mtu anajulikana. Second time nikaenda nikafanywa hivyo. Kumbe wakati niliingia pale siku ya kwanza walisikia sauti ikiwaongelesha, huyu ni mtumishi wa Mungu. Haleluya, huyu ni mtu wa Mungu. Kwa hivyo abebwe vizuri. Haleluya, atitiwe vizuri. Na nikatitiwa vizuri siku zote niliokuwa nikienda hapo mara kwa mara. Haleluya, mara kwa mara kama Elisha. Nikawa naenda pale mara kwa mara kama Elisha, na mara pengine mara 8 kwa ama 10 kwa mwezi ilikuwa ni sana. Haleluya. Nikawa natitiwa vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu ndani yako, aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule ambaye ako katika ulimwengu. Na huyo ndio Jabezi alikuwa anataka. Alikuwa anataka maisha yake, mkono wa Mungu uwe pamoja na yeye, akienda kwa baraza aheshimiwe kama Ayubu. Ayubu alikuwa Wakingojea Ayubu aongee, na akiongea hakuna mtu alikuwa anaongeza neno ama anapunguza. Kama kulikuwa na argument, kile alikuwa anatoa kinywani mwake kilikuwa kinachukuliwa kama sheria mpya ambayo imewekwa. Alikuwa yeye mwenyewe ni kama Supreme Court, na ni baraza tu za wazee wa mji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile heshima aliyokuwa amepewa, kwa sababu ya kile kiliokuwa ndani yake. Hicho ndicho Jabezi alikuwa anataka. Anamwambia Bwana, nataka mkono wako uwe pamoja naye, na mimi naomba ya kwamba Bwana awe pamoja na wewe, mkono wa Mungu kawe juu ya maisha yako. Roho Mtakatifu akapate nafasi ya kuishi ndani yako na kutawala maisha yako na kukuongoza siku zako zote za maisha yako, kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu uko na ushindi, uko na heshima, uko na mamlaka, uko na mwalimu, uko na yeye yule ambaye anapeana amani hata wakati wa huzuni. Hiyo ndio kitu huyo Jabezi alitamani, mkono wa Mungu ukiwa juu yake ni furaha tele tele, hata huzunika tena katika maisha yake. Haleluya! Hiyo ndio jambo la tatu aliomba. Amen. Na akaomba la mwisho, akaomba jambo la mwisho huyo Jabezi. Kuna jambo la mwisho aliomba, akasema hivi, nataka Bwana uniondolee kuwaleta kwa mtu ambaye anaweza kuleta maumivu kwa wengine. Ondolea maumivu yote katika maisha yangu, ondoa maumivu juu ya maisha yangu, na ondoe maumivu, nisije nikaleta maumivu ama huzuni kwa mtu yoyote. Na Mungu akasikia na akamtendea. Sisi ni watu ambao tumeokolewa kwa neema ya Mungu. Sisi ni watu ambao ni milki ya kiungu. Mungu wetu, mambo yote ambayo anatupangia ni mambo mazuri. Kisoma Yeremia 29 mstari wa 11, anasema ya kwamba yeye anatuwazia mambo mazuri, mambo ya kutuinua, wala si ya kutuangamiza. Mipango ya Mungu juu ya maisha yako ni mipango ya kuleta furaha, ya kuleta amani, ya kuleta ushindi, ya kukuongoza kwa maji matulivu, ya kukulisha, ya kukunywesha, si mambo ya kuleta huzuni katika maisha yako. Hiyo ni kazi ya shetani. Maandiko inasema katika Yohana 10:10 ya kwamba shetani alikuja ili akaweze kuiba, akaweze kuua na akaweze kuharibu, lakini mimi nilikuja ili tuwe na muwe na uzima na uzima tele tele. Hiyo ndio mambo ambayo Mungu alileta kwa ajili ya maisha yetu, sio kuharibu, sio kuua, sio kuharibu, sio kuua, wala sio kuiba. Hiyo ndio kazi ambayo ni ya shetani, na hiyo ndio kazi ambayo tunashiriki wakati ambapo tunaleta maumivu katika wengine. Jabezi alisema, Bwana nisaidie nisije nikaleta maumivu. Kila wakati ambapo unasababisha ndugu yako anaenda kulala akiwa na maumivu ndani ya moyo wake, ama mtoto wako ndani ya moyo wake. Unajua unaweza kulea mtoto bila kumchapa na akabaki kwa mtoto. Si lazima uchape mtoto, sio lazima utese mtoto wako, si lazima ukemee mtoto wako. Unaweza kumlea kwa njia ya Bwana. Kwa njia ya Bwana ni njia ya kuhimizana, ni njia ya kusameheana, ni njia ya kurekebishana, ni njia ya kuongoza watu watokee mahali wakiwa hakuna huzuni, akiwa maumivu katika maisha yao. Ndio wazazi wanaambiwa hivi ya kwamba wasikwaze watoto wao. Si lazima ukwaze mtoto ama umchape viboko, ati unamchapa unasema ya kwamba spare the rod, spoil the child. Hiyo si lazima, si lazima. Kuna njia ya kulea na ataepuka tu, takuwa mtoto kama wale wengine, kwa sababu mahali walichapwa wewe uliwafundisha. Wale wanachapa watoto sana ni wale ambao hawafundishi watoto. Mtoto akifundishwa atashika tu, atashika. Kwa nini asishike? Na ni mtoto wako. Haleluya. Atashika tu, atashika. Hiyo mambo ya viboko likataa kwa watoto wangu. Sikuwalia na kiboko, niliona wanatishika sana, wanaogopa. Nikasema ai, sitaki watoto waniogope. Haleluya. Nikaa sasa nikalia na mdomo tu.
Unajua sasa hii si mzuri. Pole pole tu, pole pole, pole pole tu. Hii unajua sasa hapa paendi hivyo, paendi hivyo. Si ni sawa? Wale walishika si walishika. Si ni sawa? Hakulala na maumivu akilia baba, hai baba. Kuna watoto hata baba akienda safari ya mbali hawatahuzunika. Utaona kwa mazishi wanakaza macho hivi, wanakaza macho kabisa. Amen. Wanakaza macho manake anasema ai, kweli mateso imetuondokea. Mateso hapa imetuondokea. Wengine wakifika, baba akifika nyumbani, watoto wanakimbia, wanaenda kujificha huko chini ya kitanda. Na ni watoto wako. Manake hapo kwa kitanda pia unawafuata, unawapiga. Na hakuna kitu ambacho sasa si lazima. Huyu Jabezi alisema mimi nimezaliwa kwa maumivu na mimi naitwa maumivu, sitaleta maumivu kwa mtu. Na akamwomba Mungu na Mungu akajibu, akampatia hiyo. Sasa ndio akawa yeye kazi yake ni kuomba. Anaomba, watu wanasikia kama ni tarumbeta inapigwa, kumbe ni huyu jamaa anaomba, anaomba kabisa, anaomba, nasikika akiomba. Wacha hao wanasema hapa kwa hii kanisa tunawapigia kelele tukiomba. Haikuanza na sisi, na yetu kwanza si kali. Hii ya huyu Jabezi hii ilikuwa ni kama tarumbeta. Tarumbeta kabisa ile twa twa twa, watu wamejaa, wanalia, wanaomba kwa bidii, watu mpaka wanatetemeka hivi, na wakikaribia wanakuta watu wameinua mikono, watu wana prophesy, watu wanasema nchi, wanasema jangwa hii ikuwe ni oasis, iwe ni mahali tulime chakula. Wanaomba kabisa, Bwana ponya nchi, wanaomba, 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 na ikawa watu wakaishi namna hiyo kwa miaka 200 wakiwa waombezi, wanamuomba Mungu wao, wakiishi maisha kwenye mahema, wakiishi maisha ambayo si ya kulewa na mvinyo, wakiishi maisha ya utakatifu. Kwa sababu gani? Kitu gani kiliwasaidia? Ni ile maombi ambao walikuwa wanaomba. Wewe ukitaka kuanguka haraka, kaa tu bila kuomba. Ukitaka kuwa mtu ambaye hana nguvu, hata mambo yako mwenyewe haiwezi kusonga mbele, kaa tu bila kuomba. Ukitaka biashara yako ianguke kwa kukosa discipline, kaa tu bila kuomba. Ukitaka kazi yako iharibike, kesho urudishwe nyumbani kwa sababu umekuwa mregevu, hacha tu kuomba. Ukitaka mambo yako, hata masomo yako, wewe mtoto ambao unasoma yaharibike, hacha tu kuomba. Hiyo kuacha kuomba, hiyo ndio shetani anataka, na ndio sababu watu wakiomba unataka kusikia tu ukiwa mbali, taki kuingia hapa. Nasema hey, ni yule jamaa pale kanisani anaomba. Haleluya! Haujui kwamba wewe ndio unastahili kuwa hapo mstari wa kwanza ukiomba, na uombei mtu, unaomba kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya watoto wako. Mzazi ambao hauombi, watoto wako watakuwa na shida kwa sababu mzazi hakuwajibika. Vitoto kama hivi vidogo vimepakatwa hivi, vinastahili kuwa vinaombewa kila wakati, kila wakati, hata vile ambavyo vinatembea, vile ambavyo ni vitukutu vitukutu. Si utukutu huo si kwa sababu ni kwamba wanapenda hivyo. Watoto wengine wako na maroho, wako na maroho, na unaweza kuona ni kadogo hata kananyonya, lakini kako na maroho, kanatandika mama, kanafanya vitu ambavyo ni vya kutisha, na ni katoto kadogo kamepakatwa hapo. Hizo ni nguvu za giza kwa mzazi ambaye haombi, anasema huyu mtoto wangu yuko hivi hivi na hivi, lakini mzazi anaomba, anasema hii roho hii si ya kawaida. Hapa kuna roho ambao sijaiona hapa wala sijaiona ikitajwa huko kwetu. Hapa kuna shida, hapa kuna shida, na anakemea kabisa hiyo pepo iko kwa mtoto inatoka, anakemea. Watoto wanalewa kwa maombi, si viboko. Watoto wanalewa kwa kuelekezwa na maombi na kutamkiwa na maombi. Unasimama unasema leo ni siku yangu ya kuombea mtoto fulani, na unashinda siku mzima ukimwombea. Hata kama unalima shambani, unamwambia Bwana, mimi naona mtoto wangu vile ambavyo nilipatia, baada ya kulia sana, lazima atakuwa mfalme. Huyu ni daktari, huyu ni daktari tu, hawezi kuwa kitu Haijajaa kabisa. Haleluya, haijajaa, lakini ushabandika gari hapo, V8 ni hiyo anaendesha kwa maombi. Haleluya, umemtamkia mpaka yeye mwenyewe, hata ukiandika atakuja kushangaa, seme hey, na baba kweli aliniombea mambo makubwa, na ndio sababu yanatendeka. Watoto wengi unawaona wa maisha yao inaendelea vizuri, kuna mzazi alitamka kitu, kuna kitu kilitendeka katika maisha yao. Mimi nakumbuka wakati nilipookoka na nikajua watoto wanastahili kuombewa, nilikuwa nikiwa nimeomba, nasikia Roho wa Mungu ako juu yangu, nawaambia kujeni hapa chumbani, nawaita hapa bedroom, magoti, nachukua mafuta na wapaka nikiwaombea. Kwa sababu gani? Kwa sababu watoto ni wa kuombewa. Wewe mzazi ambaye wenzako wakiomba hapa, wewe unachoma mahindi hapo nyumbani, unakaa hapo, unakaa tu hapo nyumbani, unaangalia Nigeria, unaangalia mpira, unaangalia fanya vitu vyako. Wazazi wakiombea watoto wako, siku ile ambao utaona wanatembea tofauti na wale wengine, usilaumu mtu ama useme ya kwamba mtoto wako amerogwa. Wewe ndio kuchangamkia nyumba yako, huku inuka kaweza kuchangamkia nyumba yako. Nenda ukasome Methali 31, utaona mama ako hapo alichangamkia nyumba yake. Nenda usome, kuna wamama ambao waliomba wakalitia jina la Bwana. Kisoma Biblia, kuna wamama walichangamkia maisha yao, wakachangamkia familia zao na zikainuka. Unaweza kubadilisha mtoto ameibiwa na adui akasimama vizuri katika njia ya maombi, lakini lazima wewe mwenyewe ujitoe. Wengine wanasema nitaomba siku ambao nitajisikia kuomba. Sisi hatuombi kwa sababu tunajisikia, tunaomba kwa sababu ni muhimu kuomba. Haleluya, haleluya. Ni muhimu kuomba, muhimu, ni muhimu. Hatuombi kwa sababu ya vile tunasikia. Kama ni hivyo tungekuwa wengine, kama mimi ningekuwa badala ya kuomba ningekuwa nalala tu. Haleluya. Kulala kusinzia si mbaya kwangu at my age. Napiga ile inaitwa nini? Mmuto, alafu nakunywa tu chai na lala tena. Haleluya. Mzee anatulia. Haleluya. Miaka yake si mbaya, si ni sawa? Naweza kusema acha wazee wa kanisa wataomba na wamama, lakini wapi? Hey, niko na mambo yangu, niko na mambo mengi ya kuombea wewe, siwezi thubutu. Haleluya. Saa 10 alamu yangu inalia saa 10, wewe yako sijui inalia saa ngapi? Saa 10 inaniamsha, niwe ninaamka niwe siamki, lakini lazima ilie, na ikilia na changamka. Hivi ambao unaniona hapa, niliamka saa 10 nikawaombea nyinyi, na yule ambaye uko hapa na unajua sina jina lako kamilifu, kuna fomu ya kujaza hapa, nenda ujaze niwe na jina lako, kwa sababu nikiomba ninataka nikutaje jina. Saa ingine naombea wazee kidogo, namaliza wazee, naenda kwa wamama wengine, nasema yule mama anaketi pale kwenye kona, yule kijana anakuja kutoka, anatoka sehemu fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu nikiwa sina jina siwezi kukutaja, lakini nawaombea, na niko na watu wengi ninawaombea, niko na watoto kila mahali, niko na watoto naombea wako Australia, niko na wengine wako sehemu zingine, nawaombea kila asubuhi, nawaombea. Haleluya. Kwa sababu gani? Najua umuhimu wa maombi. Haleluya. Hata kama si mengi, nikisema dada fulani, Bwana mbariki, Bwana mbariki dada fulani, patie siku ambayo imejawa na neema yako. Narudi, navuka kwa ndugu mwingine, namwambia Bwana, Bwana mkumbuke msichana fulani, mpe neema ya siku njema, awe na uko heri wewe ambao nimetamkia kitu kuliko yule ambaye amekulaani, kuliko yule ambaye hakutamka kitu. Kwa sababu gani? Ninajua umuhimu wa maombi, na ndio sababu huwa ninataka kabisa nijue watu kwa majina, kwa sababu ninaombea watu, hasa wale ambao wanakuja kwa maombi. Sijui kama kuna mmoja anakuja kwa maombi ambaye simwombei. Haleluya, kwa sababu ya ukaribu, kwa sababu ya ukaribu. Haleluya, haleluya. Na ukiingia kwa system Ingia hata nikilala nikiwa ninasinzia nitakuombea tu. Haleluya, kwa sababu umeshaingia kwa system. Huwa naambia watu, ukiona nasahau jina lako ujue tu ni sikuombei. Haleluya. Kwa hivyo hiyo ni hatari sana. Nikuulize jina lako mara mbili tatu, hey, utishike, uogope, kwa sababu mchungaji hakuombei. Haleluya. Na hakuombei kwa nini? Kwa sababu hakuoni. Si ni sawa tu? Si ni sawa? Inakuanga hivyo, sikuoni. Kiwa sikuoni ama hatuwasiliani, si utakuwa huko kwa system. Si ni sawa? Kwa hivyo maombi ni muhimu, changamkia maombi. Uko na mambo mengi yanahitaji majibu, yanahitaji kuongozwa, yanahitaji uongozi. Haleluya. Wewe mama, chukua hatua, watoto wako wanakuhitaji. Wewe baba, chukua hatua kuombea familia yako, kuombea wazazi. Kijana, chukua hatua. Msichana, chukua hatua. Usikae. Tuko katika ulimwengu ambao tuko vitani. Maandiko inasema katika Waefeso, nafikiri ni 6, sijui ni 6 ni 5, vita vyetu si nyama na damu. Ati umetayarisha upanga wako hapo nyumbani, pigane na majirani. Hai, majirani utapigana nao kivipi? Nao wanapigana nao usiku ukiwa umelala, wanatua nguo zao, wanakuja hapo kwa mlango wakiwa uchi, na wanatafuta kuwaona mchana na upanga wako umetayarisha. Hiyo ni kazi ya bure. Vita si vya nyama, wapendwa, ni vita vya kiroho, na vita vya kiroho tunapigana tukiwa kwa magoti. Haleluya. Ukielekeza mambo yale ya kukaribisha unakaribisha, yale ya kufukuza unafukuza kabisa. Haleluya, nafukuza kabisa. Kuwa mwombaji, Bwana atakusaidia. Hii ni kanisa ya kiroho, hii ni kanisa ya Warekabi, hii ni kanisa ya watu ambao ni wale ambao walikuwa wamepewa majina kwa sababu ya kuomba kwa sauti kubwa. Sisi ni waombaji, sisi tunaamini Roho Mtakatifu, tunaamini maombi, tunaamini damu ya Yesu, tunaamini Yesu Kristo, tunaamini ya kwamba sisi tuko na uwezo wa kuomba na kuleta mabadiliko. Wewe ukitaka mabadiliko, siri na magoti, omba nyumbani, omba hapa kanisani, njoo kanisani uombe. Yesu alisema kanisa ndio kituo cha maombi. Naweza kuombea kwako ikawa ni ngumu, lakini ukija hapa kukutana na kina Mtiso wanazoea kuomba na sauti hiyo ya huyu jamaa, wanaomba kwa sauti kubwa, utajikuta tu umeomba na wale wengine wanaomba kwa sauti kubwa, utakuta tu umechochewa kuanza kuomba. Ndio maombi ya wengi yako na nguvu. Maandiko inasema kwa Matendo ya Mitume kifungu cha 4, wakati ambapo wanafunzi wa Yesu walipata tisho na wakakusanyika pamoja, wote walipasha sauti zao mbinguni wakiomba kwa sauti kubwa, mpaka mahali ambapo walikuwa wanaombea pakatingizika, Roho wa Mungu akashuka akawajaa wote. Natamani siku moja hapa mahali kwenye hii kanisa itingizike, Roho wa Mungu ashuke kutoka mbinguni ajae kila mmoja wetu. Watu watoke hapa wakienda Tumba, vijana wadogo kina Gift wakienda na kina Baraka hao wana prophesy hapa kwenye Tumba. Hiyo ndio kitu itaweza hapa Tumba. Roho wa Mungu afikie watu, watoke pale wakifufua wafu, watoke pale wakisimamisha vitu, wakibomoa kuta za Jeriko, watoke pale viwete wakitembea, wakiprophesy, wakiongea, wakipasha sauti zao kama tarumbeta. Huduma ibadilike, moto wa Mungu wake, watu wasaidike. Na hiyo inatokana na nini? Inatokana na maombi. Haleluya, inatokana na maombi. Wewe unacheza, watu wataomba tu, watu wataomba. Haleluya. Wanaotaka mabadiliko juu ya maisha yao wataomba, wanaotaka mabadiliko juu ya familia zao wataomba, wanaotaka kupanuliwa mipaka yao wataomba, wanaotaka mkono wa Mungu uwe juu yao wataomba. Lakini wewe ambaye hautaki baraka za Mungu, si utaota moto tu hapo nyumbani, si utakaa tu hapo ukiangalia cartoon, si utakaa tu hapo ukiwa tu hapo unakaa tu unaangalia magari yakipita, ukiadmire milima, na hivyo hivyo utaishi. Lakini wale ambao wanataka mkono wa Mungu uwe juu yao watarauka asubuhi na mapema, Kanisani wakipasha sauti zao mbele za Mungu na wanapata ushindi, wanapata ushindi. Ukipata ushindi usiseme ya kwamba ati walienda. Kwanza unajua wandugu wao hawaamini kama Mungu wetu anabariki, wengine hawaamini na watu wa ulimwengu hawaamini. Tasikia hai, si unakumbuka kuna wakati alipotea wiki mbili, hakuonekana. Tulisikia alikuwa Mombasa, haleluya, alikuwa Pemba, alikuwa ameenda Pemba. Ndio sababu maisha yake yamebadilika. Hapana, alikuwa ameenda conference. Haleluya, haleluya, alikuwa ameenda washa ya nchini, kaenda na Bwana akamjaza huko na mambo ikaanza kubadilika. Sio majini, hapana, si majini, si majitu, sio nini. Haleluya! Baraka zetu zinatoka kwa Mungu, zitoki kwa udanganyifu wa shetani. Haleluya! Maandiko inasema baraka za Mungu hazina majonzi, hazina majonzi, ni za kufurahia. Amen, haleluya. Na hiyo inatokana na nini? Na kuomba. Wewe unaomba, ni lini mwisho wewe uliomba Mungu? Pengine lisali moja, kaomba tu 1 hour, kajipeana kati wako, kaomba Mungu, kaomba Mungu 1 hour. Ni lini ulimwinulia Mungu mikono, kainua mikono yako hivi ukasalenda mbele zake, kando na kanisani, hapo nyumbani kwako, kainua mikono. Ni lini ambao ulipiga magoti yako chini, kapiga magoti chini, kapiga magoti chini, kapiga magoti, kaomba Mungu? Wacha hii ya kutembea tembea, kapiga magoti chini. Najua watu waliabudu hivyo, waliabudu. Kuna ibada ya kupiga magoti chini, kuna ibada ya kuinamisha kichwa chini, kichwa chini, unainamisha hivi. Haleluya, unagusa chini ukiomba Mungu. Kuna ibada ya kulala chini, chini ya mchanga, naanguka hapo, unamlilia Mungu. Haleluya. Hiyo ni kusarenda. Hiyo mambo yote nauliza ni lini ulisarenda wewe mbele za Mungu ukiomba, ukiomba. Haleluya. Tamanio yangu ni uombe haya maombi ya Jabezi, uombe hii maombi ya Jabezi, uombe sana, uombe. Haleluya. Mungu apanue mipaka yako. Natamani Bwana apanue mipaka ya wengi hapa. Haleluya. Mipaka ya wengi hapa. Jana nilikuwa mahali, nilikuwa nimeenda kwa ordination ya Gabriel, na kukainuka jamaa mmoja hapo, ametoka tu kwa hiyo kanisa, akasema na television channel inaitwa nini? Inaitwa si ni Masaku, sijui ni Ukambani something TV. Haleluya. Na akasema wiki ingine wataanzisha radio station. Na akasema hiyo kanisa ni kanisa yake. Amen. Kijana amelelewa hapo, amesomea kashule kako hapo, ni wa hapo. Na akasema ametumwa na hiyo television station kuleta zawadi. Na akaingia mfukoni akatoa 20K. Akasema hai hai we. He? Haleluya. Hivyo tu akatoa 20 hivi. Zikahesabiwa hapo, akasema zingine natuma na simu. 20K zawadi, ameleta zawadi. Kwa sababu gani? Mipaka yake imepanuliwa. Haleluya. Imepanuliwa akiwa tu hapo kanisani, imepanuliwa, amekuwa na wingi. Maombi yangu ni kwamba mipaka ya wamama, mipaka ya vijana, mipaka ya wadada, mipaka hata ya watoto. Kuna vitoto vina pesa nyingi. Naweza kukuta kama huyu anaitwa Melki ama anaitwa nani? Huyu mtoto wa David. Haleluya. Tuna act, unakuta katoto kana act kako na mamilioni ya pesa na ni kadogo hivi. Kana act tunaona kwa sinema, unafikiria tunafanya bure. Tuko kazini, tuko na managers, tuko na akaunti zao, tuko na kila kitu. Haleluya. Anatengeneza pesa kakiwa kadogo, kanainuliwa kakiwa kadogo. Bwana awabariki watoto wa kanisa hili, mipaka yao Ipanuliwe, mipaka yao ipanuliwe. Abariki wazee wa kanisa hili, mipaka yao ipanuliwe, ipanuliwe kabisa, ipanuliwe. Ikiwa mipaka yako imepanuliwa, unajua shida ni kuwa na uchache, lakini ukiwa na wingi huna shida. Wewe ni mkarimu sana, wewe unapenda Mungu sana, wewe unapenda kutumika na vitu vyako, lakini hauna vitu vya kutosha. Unahitaji mipaka yako ipanuliwe. Bwana apanue mipaka yako. Kwa hivyo omba maombi ya Jabez, nenda ukaombe zaidi, mwambie Bwana, Bwana, kama ulijibu huyu mtumishi wako Jabezi, na mimi naomba haya maombi yake, Bwana unijibu. Nahitaji kupanuliwa mipaka, nahitaji kupanuliwa mipaka. Na unamwambia Bwana, hapa mambo yako serious. Unajua Mungu saa ingine unaweza kumwomba kama rafiki yako, kamwambia hii sasa, hii ni yetu na wewe, hii mipaka usipoipanua hapa kunakuwa na shida. Haleluya, hapa kunakuwa na shida. Mungu, panua mipaka, mipaka yangu ipanuliwe. Na unang'ang'ana hapo na unakamata hapo, na tunapitia hapo asubuhi, tunakuona hapo ukiwa uko tu hapo mahali, tunapitia tena tukirudi mjini, tunakuona bado uko hapo, sauti yako bado inasikika kule kanisani, kwa sababu ulimweka Mungu kwa kona na ukasimama kwa ile kona ingine, unamwambia hapa sitoki mpaka nipate hakikisho ya kwamba mipaka yangu itapanuliwa. Haleluya. Na unatoka hapo kama yule mama anaitwa Ana. Nasoma kitabu cha Samueli wa kwanza kifungu cha kwanza. Yule mama alienda akaomba, akitoka hapo kwa Eli, sura yake imebadilika, huzuni imeondoka, jibu la maombi yake limepatikana. Katoka hapo akifurahi. Kuna wakati wa kuweka Mungu pembeni, unamwambia hapa sitoki, kama Musa, siendi bila wewe, lazima niende na wewe. Hii safari siendi ng'o bila wewe, hata kama ni wewe unanituma, nataka twende pamoja. Haleluya! Unataka Bwana akusaidie na atapanua mipaka, atapanua. Hii maombi yako unaomba ya chai ni mzuri, kwa sababu ni maombi ya chai, na kuna miamba ya kutingizwa, kuna vitu ambavyo si vya kuombea hivyo kama haja nazo. Kuna maombi ya kuomba, unasimama, unaanguka chini, unasimama tena, unalala, unaketi chini, unamwambia Bwana, hapa sitoki ng'o, hapa sitoki Bwana, nataka mipaka yangu ipanuke, nataka shida ziondoke kwa familia yangu, uchawi hautatajwa tena, umaskini hautatajwa kama vile Bwana uishiavyo, na mimi niko na magoti ya kupiga chini. Hii mambo ya shida ya maumivu ikwame kabisa katika familia yangu, na unakwamia hapo. Tunakuja tunapokuta tu hapo, machozi inatoka tu, hata ulii hakuna sauti inasikika, lakini machozi inatoka tu, inaanguka hapo chini. Tukiangalia hapo chini tunaona maji maji yako hapo. Unakamata mbingu, unamwambia Bwana, mimi hapa sitoki ng'o, mpaka mambo yangu yatendeke, mpaka mambo yabadilike katika maisha yangu. Mambo si rahisi hivyo, ati unafikiria ati utapata vitu mezani, upate vitu mezani vimewekwa na nani? Lazima ung'ang'ane. Maisha ni kung'ang'ana, ndugu yangu, maisha kung'ang'ana. Hata mambo ya kiroho ni lazima ung'ang'ane, usimame kidete na uite mbingu. Usipofanya hivyo hakutanyesha katika maisha yako, hakunyeshi ng'o, hakunyeshi. Kuna maandiko inasema Elija alikuwa mwanadamu kama sisi, aliomba kusinyeshe na kukunyesha miaka 3.5. Akarudi akaomba tena na kukanyesha, mbingu ikafunguka. Na ilipofunguka rahisi, aliweka kichwa chake kwenye magoti, akainama na akaweka kichwa chake hapo na akaomba na akatuma mtu, nenda ukaangalie pale mlimani kama utaona wingu. Mtu akaenda akarudi, na ilikuwa si mlima wa karibu, akabaki hapo akiitasi akiomba, kaja akaambiwa kuna wingu. Haleluya! Kaendelea na maombi, kangoja akangoja, akatumana tena jamaa akaenda akarudi, akasema hakuna wingu limetokea, hakuna wingu. Kaenda akakaa tena, akarudi, akaja akainamisha kichwa chake akaomba, akatumana tena. Sasa huyo mtu alipoenda akaenda, Tunafikiria ilikuwa ni mwendo wa siku 7 mtu akitembea. Kwa hivyo kama ni mwendo wa siku 7, huyo jamaa aliomba ya siku 21 akiweka kichwa hapo hapo chini ya miguu yake akitumana. Huyo mwisho akakuja akasema, nimeona kawingu kadogo kama mkono. Akasema sasa hivyo ndivyo nilikuwa najua, sasa Bwana nitamuona. Huo ni mkono wa Mungu. Sasa hiyo ni jibu ya maombi yako. Wewe unaomba maombi ya chai na unataka kuhamisha mlima. Maombi ya chai nataka nikwambie utaweza kuomba sana. Yeye akusema Bwana bariki hiki kikombe kiko mbele yangu. Hiyo si ya kuondoa milima, hiyo si ya kufanya mkono wa Mungu uwe juu yako. Kuna maombi na kuna kubariki. Na bariki kikombe, kuna kuomba. Unaomba mpaka unashangaa hata wewe mwenyewe. Haleluya. Unashangaa, unasema hai, sikujua kama nitafika hapo. Nainuka hapo ukitetemeka hivi, natetemeka. Amen. Unatetemeka, unatetemeka kwa sababu uliomba. Haleluya. Uliomba. Uliomba. Nataka siku moja Mungu akusaidie nama atusaidie twende kwa kambi ya maombi. Kuna kambi iko tu hapa inaitwa Heaven's Gate. Ndio ujue watu wanatafuta Mungu. Utakuta magari yamepakiwa kutoka hapa mpaka kule. Magari tena ma V8 nini, na watu wako hapo, wengine wamelala huko chini, wengine hawaendi nyumbani. Mtu anakuwa shakondea huko, amepungua pungua kiasi. Haleluya. Hata sisi tumepungukia pungukia huko kiasi. Haleluya. Naenda huko ni kikombe ya chai tu peke yake, asubuhi na jioni. Kuna chakula, kuna hoteli, hakuna duka, hakuna nini. Siku inakuja inapita, ya pili inakuja inapita, ya tatu inapita, inakuja inapita. Haleluya. Asubuhi unaamka, vile unaamka ukienda kazini, unaamka ukienda kwa maombi, unaomba mpaka saa 7, unaingia kwa mafundisho kidogo, unatoka, unaingia afternoon session ya kuomba, unaomba mpaka saa 11, na unaambiwa rudi ushike zamu, pengine kuanzia saa 1 mpaka saa 3 ama saa 3 mpaka saa 6 ama saa 6 mpaka saa 9, na unaomba. Haleluya. Na unaomba na unaomba na unaomba, na siku ile ambayo inafika ya kutaka kutoka, Mungu anaanza kuongea sasa na wewe. Alikuwa ongei siku hizo zote na kuongelesha, kujibu maombi, anakuambia ongeza wiki nyingine mbili. Haleluya. Ongeza wiki nyingine mbili za kuomba. Naendelea, naendelea, naendelea. Ukitoka huko unatoka ukiwa umebadilika. Haleluya. Kwa hivyo nasema nini? Nasema wewe omba. Haleluya. Omba. Taka uombe, taka uombe. Kama uombi, kuna jambo, kuna mambo ambayo yanaweza kusababisha usiombe. Jambo la kwanza, haujajua umuhimu wa kuomba. Jambo la pili, kuna vizuizi katika maisha yako. Huyu mtu alikuwa na familia yake na hiyo watu wao walikuwa wanaishi kwa maisha fulani ambao ilikuwa haina pingamizi ya maombi. Naweza kuwa kuna maisha unaishi ambayo yameleta pingamizi ya maombi katika maisha yako. Wewe nataka nikuombee. Haleluya. Wewe ambao unataka kuomba lakini hauombi, unajua unataka kuomba na uombi, kuna vizuizi. Hata ukitamani kuomba hauwezi kuomba, hauombi, kuna vizuizi. Nataka niombe na wewe saa hii hapa mahali. Kwa sababu gani? Taka usaidike. Haleluya. Taka usaidike, taka uombe, uone maisha yako yakibadilika, uone familia yako ikibadilika. Ukiona furaha, uanze kuona furaha katika maisha yako, uanze kuona ushindi katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Naweza kuwa si wewe unapenda kuomba lakini hauombi. Kwa sababu gani? Kuna vizuizi. Hizo vizuizi ndio nataka niviombee saa hii hii. Sawa sawa. Ufunguliwe, uanze kuomba. Uanze kuomba kama Paulo. Kila mahali ni maombi tu, kila mahali ni maombi tu. Ukitolewa nyumbani kwa Mungu, unarudi tena, unasema bado kuna kitu nilikuwa sijaombea, unakuta tena kwa nyumba. Haleluya. Ukiomba, nataka tuweze kuomba pamoja, tusimame mahali tulipo. Wewe ambao unasikia kwamba unahitaji kuombewa, Bwana akufungulie. Si maombi ya ati kwamba wewe ni mwenye dhambi, kuna roho inakuzuia kuomba. Nataka ukuje hapa mbele.
Nikaombe na wewe, kuja tu hapa mbele nikaweze kuomba na wewe.